Kitu cha msingi ni kwamba Watanzania tunatakiwa tujae ule uwanja una nafasi 64,000 za watu kujaa. Nafasi 64,000 ni ndogo yani. Yani hata unaweza tukaamua Kinondoni tu tukaichukua na tukaijaza. Kwa hiyo hiyo ndo kazi yetu. Tujae uwanjani, tupige kelele, tuwape support. Hatuwezi kwenda kucheza nao wachezaji wetu uwanjani, lakini nafasi yetu kama washabiki ni kucheza nje ya majukwaa ya uwanja. Tupige kelele, tujae uwanjani. Kama Waganda wanaweza kutishika kwa kelele zetu, watishike na tushinde hii game, twende katika fainali za mataifa ya Afrika mwaka 2019 Egypt.
Moja kati ya kauli ambazo nimekutana nazo mtaani ni kwamba umaskini wa Yanga kutosajili wachezaji wengi kutoka nje ndio utajiri wa Tanzania, kwa sababu wachezaji wengi ambao wapo katika timu ya taifa wametoka Yanga kuliko Simba. Neno moja kwa watu wanaozungumza maneno kama haya.
Unaweza kuiangalia hivyo, lakini wakati mwingine inamaanisha kwamba wachezaji wa timu nyingine ambazo zina uwezo wa kusajili wachezaji kutoka nje wana nafasi ya kujipima, wana nafasi ya kugombea namba na wachezaji ambao wanatoka mataifa mengine, ambayo ni kitu kizuri kwa sababu mpira sio mchezo wa Tanzania peke yake, na ndio maana kuna sheria zinaruhusu kusajili wachezaji kutoka nje. So you can look at it that way, lakini ujue kwamba kuna uwezekano kwamba kuna vitu vizuri vinakosekana kwa kutokuwa na wachezaji wa kimataifa. Na sio kwamba Yanga hawana wachezaji wa kimataifa, lakini pengine inamaanisha wachezaji wao wa Kitanzania wanafanya vizuri kuliko wachezaji wao wa kimataifa.
So nanunua magalasa.
Inawezekana.
So far jana Simba imepangwa kucheza na TP Mazembe. Wewe kwa upande wako umeichukuliaje ile draw ya jana?
Nafikiri draw ya jana ndio draw bora ambayo tungeweza kuipata kwa viwango vya sasa hivi. Timu tatu ambazo tulikuwa tunaweza yani Simba ilikuwa mshindi wa pili wa kundi lake. Kwa hiyo inatakiwa kupangwa na mshindi wa kwanza wa makundi mengine, kwa sababu Al Ahly walikuwa wametoka kwenye kundi letu, hatuwezi kupangwa nao. Ilikuwa aidha TP Mazembe, Raja Casablanca, kitu kama hicho, na Esperance. Kwa hiyo ukiangalia hizi timu nyingine, TP Mazembe ndio ina nafuu. Hata vifuu vikishindanishwa mbio, kimoja kinashinda. TP Mazembe sio timu mbovu, game ngumu kweli kweli. Lakini sio game ngumu kama ingekuwa game ambayo tunaenda kupiga na Esperance. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo hii ndo nafasi ya Tanzania kwenda nusu finali. Kwa sababu hii ndo game the easiest possible. Hakukuwa na rahisi zaidi ya hii. Ni game ngumu lakini hakukuwa na rahisi zaidi ya hiyo.